Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Umemsave hivi?
Ati
Eti mchongo.
wewe huoni anakaa mchongo?
Unaita baba ya nani mchongo tafadhali?
Huyu anakaa mchongo.
Hata kama ni kudisrespect.
Huyu hata anafaa kupelekwa museum watu wasome na yeye. Huyu huoni anakaa mchongo?
Kwani huyu hakuna kitu anajua. Sawa? Huyu ni watoto tu namlea, nalea na yeye na watoto, but hakuna kitu anajua. So I'm even planning wewe unioe, but sio yeye.
Sawa.
Yaani kusema hakuna kitu unajua ni
Ah ah.
What do you know?
kumaanisha nini? Eh?
What do you know?
Leave my dad alone.
To begin with. What bebe nguo zako utoke juu mimi ndio nililipa rent this month. Next month nikitoka ama kama nitaendelea kulipa, that still remain to be my house. Siku yenye utaanza kulipa rent itakuwa nyumba yako. Na nitatoka nikitaka.
Wacha tu sanitize simu ya Tesh. Tuone kama ako clean ama anasumbua Baba Sali pia. So tuwekee nini? Nasema utaki wa kina Sali waleo na watu maskini.
Ah, hapana, huyu msichana ni mrembo sana. Huyu hujui huwa anafaa tu kama aliko na pesa. Yeah.
Hiyo pesa pia wewe upate kule.
Ah, mimi niko na zangu. Nikitaka pesa nitajitafutia.
Unasikia je maneno?
Maneno ni ya ujinga. Mama tuliona mimi nikiwa tu aso. Unaona? Na kelele ndio mingi. Nataka tuangalie hiyo simu.
Kelele nini? Salome anafaa, nowadays we love with our brain, not with our heart. Sikubali eti juu nilivumilia babako na wewe uende ukavumilie mtu. Usikubali.
Mimi kwanza hata sijui tuna argue nini juu mimi nishaamua Boni mwenyewe sitaki story zake. Okay, mimi naweza utanisikiza.
That's my girl. That's my girl.
Sitaki story zake since sistangu ako na mimba yake na ashaharibiwa maisha. Aende tu aendelee na huyo Boni, unaona? Alafu mimi I'll find my love somewhere ama nipumzike tu kiasi nikifikiria hii story juu si rahisi. Sikuwa na expect hizi zote. So mi naweza achia Tina hiyo maisha yake na Boni kama aliona anaweza mzalia pia waendelee. Sasa mi nishajitoa kwa hiyo story ya mimba na bwanangu, hata sina bwana hivyo.
Haya.
Sadi arudi nyumbani. Akae hapo. Hata mtoto wangu pia namhitaji nyumbani. Mamake aende apotelee kwenye atapotelea. Sitaki story zake.
Ah, hebu weka ndani. So nataka uweke namba yako hapa nione venye umeseviwa kwa simu pia. Ndio nijue kama mko na mapenzi ya ukweli ama ni uongo.
Ndio hiyo sasa.
Mbona umemsave hivi?
Ati
Eti mchongo.
wewe huoni anakaa mchongo?
Unaita baba ya nani mchongo tafadhali?
Huyu anakaa mchongo.
Hata kama ni kudisrespect.
Huyu hata anafaa kupelekwa museum watu wasome na yeye. Huyu huoni anakaa mchongo?
Kwani mchongo mchongo ni jina ya
Unafaa kumsave aje? Wewe hujui mchongo ni nini wewe?
Mchongo mwenye anaweza zaa watoto warembo hivi kama sisi.
Yaani mimi Yaani mimi ndio ameniandika hapo sanamu mchongo.
So yeye ni sanamu.
Eh, nimekusave hivyo. Utadu?
So mbona uliamua kumsave hivyo?
Juu anakaa hivyo. Wewe ukimwangalia anakaa aje?
Eh, hiyo ni madharau. Hmm?
Si anakaa Eh, juu ni mchongo.
Unasave mtu mchongo? Hii ni mbaya hii.
Yaani mimi ni sanamu. Mchongo.
Eh, wewe ni sanamu kwa maisha yangu, mchongo.
Hiyo miaka yote.
Someone who was set to destroy me.
Hiyo miaka yote yani mimi
Eh, wewe ni mchongo.
Ni sawa umeita
Kubali yaishe.
Wa.
babangu mchongo mbele hadi ya mtoto wake. Na unasema unatuheshimu like mama yupi anaweza fanya hivyo?
Eh, ni mchongo. Yeye ni mchongo.
Ni sawa, ni mchongo na mchongo hawezi zaa watu kama hawa.
Mi kwanza amenisave aje kwa simu yake? Kwanza yeye amenisave aje kwa simu yake?
Taangalia tu kwa messages hapa. Si mnaona simu yako iko?
Na usijaribu tena siku ingine kuita babangu mchongo.
Ni mchongo, utadu.
Juu na
Mchongo ni wewe,
Ni mchongo.
WhatsApp kama una message simu inaingia WhatsApp.
mchongo ni wewe, mchongo ni wewe, mchongo ni wewe.
Utafanya nini? Ni mchongo, ni mchongo, ni mchongo.
Mimi sina simu inaingia WhatsApp.
Uko na simu gani?
Huyu ndo analipa fee.
Wa? So amchatingi hata juu hata hapa hapa kwa message naona hakuna chats.
Tuna chat tukiambiana nini? Hii simu hata ni ilikuwa yangu ya kazi nimefanya kumpea.
Mtu alali kitanda moja na wewe utachati umweleze nini?
Hebu niangalie hata call logs kama mnaongea.
Tuongee nini?
Mm?
Ai.
There is nothing to talk about.
Lakini nayo leo lazima ni huyu mama lazima nimuonyeshe mimi ni mwanaume.
Utanionyesha aje for all those years venye umeshindwa
Acha tuingie WhatsApp.
Akuwe na simu sijui, akuwe na simu kubwa, akuwe na hiyo ndogo, bora Bora ni babangu, damu yangu.
kumuonyesha? Unamtetea juu ni babako. Kwangu he's good for nothing. He's good for nothing.
Tembeza viatu zako, acha kwanza tupate kama una cheat.
And I don't care.
You will go for good wewe mama.
Whether I'm cheating or not, I'm willing to go.
Utaenda, utaenda, imagine you will go for good.
Nitaenda akuoe.
Na tusibishane.
Na mbona mchattingi na bwana yangu?
Nayo leo
Anioe mimi hata una
Tuchat
Mbona mchatting?
heshima.
tuambiane nini?
Nayo leo atajua mimi sio mchongo.
Kama uliolewa na babako,
Utafanya nini?
Leo utajua mimi sio
unalelewa na
What will you do?
Haya, tulia basi. Kaa chini.
Sitakuonyesha.
Utanionyesha nini sijaona?
Jiingia kwa message, kaa chini. Nataka niingie WhatsApp sasa. Message messages. Nione venye kama kuna watu naandikianga watu hapo mambo ya malove nini.
Yaani ati babako ananiita mchongo, mamako ananiita mchongo.
Chana na huyo mchongo ni yeye.
Sanamu.
Unasave bwana yako mchongo, that's not good.
Mchongo.
Tukiwa na yeye nani akafaa kuwa mchongo? Mimi nimezaa niko na watoto wawili na yeye hana.
Wewe ni mchongo.
Mchongo ni yeye. Nimemaliza hiyo story na nimesema mchongo ni wewe.
Mchongo. Kwanza unaona masikio venye zinakaa. Alafu unaniambia si mchongo, ni mchongo.
Siwache, usiheshimu hata mtoto wake basi ukiongea hivyo.
Ni mchongo.
Utajua uji.
Kwenda huko.
Na sweet bay ni nani?
Eh?
Sweet Bay si
Hadi uko na
Ati?
uangalie.
sweet bae.
Ngoja, ngoja.
Yeah.
Ati nani?
Ngoja.
Sweet Bay.
Hiyo ni namba nimepata message hivyo, sijasoma message.
Asi ni mimi nafaa kuitwa hivyo sasa?
Wewe mchongo.
Umesema babangu
Uko na namba ngapi?
Kuna Sweet Bay na kuna
mchongo na uko na sweet bae.
Moja.
Na si uende
mchongo.
Uko namba moja.
kwa hiyo sweet bae wako.
Na si huyu ni bibi yangu.
Si uende kwa hiyo sweet bae wako.
Si huyu naona wewe ni mwana msebe wa mchongo.
Unasema babangu
Hapana.
Kaa chini, kaa.
mchongo, unataka kwenda kwa hiyo sweet bae wako.
Haya, hapa naona wanachati na Sweet Bay eti morning sweetheart.
That is enough.
Huyo lazima atajua
Huyu akamwambia
Sweetheart.
mimi ni nani.
morning to you.
Na uko kwetu unasema umeolewa.
Yeah. Shut your mouth.
Morning to you.
You two shut your mouth.
Shut your mouth.
Alafu jana huyu jamaa hakukuja kwa
Tusomewe text.
Hata umesahau.
nyumba. Jana huyu jamaa hakuja kwa nyumba, hata venye nilikuambia ukuje ungekuja tu. Jamaa mgani unasema kuja kwa nyumba?
Eti?
Huyu.
Kukuja kwa nyumba.
So nyumba ni ya nani?
Ati kwa nyumba ya nani?
So
Ni ya landlord.
So umekuwa ukileta the
jana huko lala
Nyumba ni ya landlord.
so-called sweet bae.
Nani?
wewe.
Umekuwa ukileta the sweet bae.
Si mimi kila siku nalalanga kwangu. Anasema nini?
Eh.
Ati
Auko.
Kama unalala kwako na mbona ulikuwa unaambia huyu jamaa jana sijui?
Kazi yako tu hapo, hata unaweza letea babangu magonjwa.
Si utafute chenye unatafuta hapa.
Ulipata
Huyu ni mgonjwa already.
Ngoja kwanza, na kuna kitu nataka nielewe.
Hebu simama
So venye
mgonjwa yenye maybe wewe
utuangalie.
hata ungekuja.
mwenyewe umemletea.
Na nilikwambia huyu mamako ni Jezebel. Huyu.
Mm. Toka hapa Santo Farao.
Aende.
Alafu huyu jamaa amesave Sweet Bay akamwambia singekuja hivyo, ni vibaya kumuonyesha madharau hadharani.
Hiyo tu inatosha, hata anaweza enda sasa. Ai, huwezi.
Unaelewa? Alafu huyu akamwambia unajua tunalala in two different rooms. Hatulali kwa room moja.
But it's true. Kwani kuna kitu nimedanganya hapo?
Nonsense.
Si amesema hivyo?
So unaleta
Eh?
Hiyo si ni ukweli?
wanaume hadi kwa nyumba,
Eh. Eh.
Hiyo si ni ukweli?
kwa nyumba yenye mnakaa na bwanako.
Mwanaume mwenye anaitwa Sweet Bay hawezi kuja kwa zizi la ng'ombe juu kwenye
Alafu huyo akamuuliza, alafu ule
Tuondoke.
babako anaishi ni zizi la ng'ombe.
Ondoka uko kwa hiyo
Siaende.
Yes,
zizi la ng'ombe
So
yes, I will.
ukifanya nini? Si utembeze, tembeza,
unaletanga huyo
Hajawahi kuja na hawezi kuja.
tembeza.
unamleta kwa nyumba, mnalala hiyo room nyingine next year kwa nyumba.
Uko tu hapo unapiga mdomo na
Sorry?
Tena mnala kwa nyumba ya nani anakujanga?
sweet bae, sweet bae nani, jina ya nani?
Huyo mwenye anaita hivyo kwa nyumba ya nani anakujanga?
Sweet Bay ni my sweet bay.
Na kwa hiyo nyumba yenye uko ndo unaita mwenye nyumba mchongo.
Yeah.
Mchongo ni wewe na hiyo sweet bae wako.
Huyu ni mchongo, mchongo.
Kaende ukadinye na hiyo sweet bae wako na huko.
Huyu ni mchongo.
Hata siwezi
Wewe kwanza
Alafu huyo akamwambia
kuexplain.
nikikumbuka Boni anakaa ghost.
We, utatukoma.
Huyu hakuna kitu anajua. Sawa? Huyu ni watoto tu namlea, nalea na yeye na watoto, but hakuna kitu anajua. So I'm even planning wewe unioe, but sio yeye.
Sawa.
Yaani kusema hakuna kitu najua ni kumaanisha nini?
Ah ah, what do you know?
Eh?
What do you know? To begin with.
Leave my dad alone, please.
Tukianza kuongelea za Boni uongee.
Kwa hivyo anamaanisha sina.
Umesikia?
Wewe,
Eh?
Tukianza kutaja Boni ndio uongee.
it's my dad we talking about. Ni babangu tunaongelea.
Tukianza kuongelea Boni uongee.
We.
Ukae aware this is my dad we talking about.
Oh, because mimi ndio najua chenye anaweza fanya na chenye haezi.
We Salome. Sali. Sali.
Alafu huyu jamaa amesema Sweet Bae akamwambia sasa nimeplan nitakubuyia shamba, alafu hapo ndio tutajenga tuishi maisha mazuri mimi na wewe. So
Nitawamaliza nyinyi wawili.
kuna mahali unabaiwa shamba
Kuna shamba utapewa.
Yeah.
muishi na huyu jamaa.
Si nabaiwa.
Eh.
Niko na title already.
Okay. Good for you.
Yeah.
Sawa.
Thank you. Tembeza
Yeah.
Na hizi ni message za
hapa
Huo ndo mwisho wako,
jana.
ndo vile tunatoka hapa
Yes.
huo ndo mwisho wako.
uende.
Title nimetoka kuendea.
Hiyo ndio mwisho wako kwa hii compound.
Utaenda.
Kwenda utaenda.
At least huko ni kwangu, siendi kwa landlord.
Na ukicheza nitakumaliza kabla hujafika huko.
Eh.
Ukicheza nitakumaliza kabla hujafika.
Unangoja
Alafu
Sina kuuliza
nini?
Usigonge
ukamwambia
Hii mikono ni
babangu,
kaa chini
ya nini? Hii
usiniganie babangu
nimgonge.
mikono ni ya
msinini.
tafadhali.
kukula peke yake.
Nimgonge.
Eh.
Nimgonge.
Kaa chini msinini hivyo, msipigane.
Mimi naweza nikakugonga mimi.
Si unigonge.
Kaa chini.
Mimi naweza
Eh, what are you waiting for?
we, mimi naweza nikakugonga mimi.
Si unigonge, si unigonge.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Sawa.
Eti sweet.
Alafu huyo akamwambia na ujue
Sweet Bay na mchongo. Those are two different people.
Kwanza usinikumbushe, umeniita mchongo.
kaa chini, kaa chini.
Sweet Bay na mchongo. Sweet Bay na mchongo.
Alafu huyo akamwambia na ukumbuke mimi ukinioa nataka tu watoto wawili peke yake.
Huyu hawezi zaa.
Na siwezi pita watoto wawili.
Siwezi zaa. Mimi ni tasa.
Hawezi zaa.
So huyu ndio
Wewe ni sasa
Kuna hospitali
utazalia.
miaka yote hujazalia dadu, unaenda kuzalia huyo, kwani utafika huko ndo ukuwe
ulinipeleka ukaona unazalia mtu, unazalia mtu ako na
Sasa huyu, hebu
fertile?
title.
Wewe takataka wewe, tembea na miguu zako.
nimuulize. Sasa huyo ndo atafanya kitu hizo, hiyo miaka yote tumefanya na hakuna mimba umebeba.
Mumefanya na nani?
Sasa wewe saa hizi ndio utaenda kuzaa.
Mumefanya nazaa kwa hiari yangu.
Alafu akakwambia bora tu nipee watoto wawili wasichana na boy mmoja.
Yeah.
We.
Utatafuta,
Hata labda
Kwani?
utatafuta watoto wenye unataka.
niko na mimba. You never knew.
Oh. So ndio maana unataka kuzalia huyu?
Is that what you wanted to know? Eh.
Na sasa unafanya nini kwa huyu basi?
Kwa huyo
Nikuuliza.
Nilikuwa namlelea watoto, hii ni mchongo.
mchongo ulimaliza kulea mtu mwenye hadi mimi vile niko hivi nimefika hadi kiwango naweza olewa, so huwezi sema uko huko kutulea.
At least wa mwisho ameshika mimba hata kama Unaweza olewa na good for nothing.
Unanilea aje?
Good for nothing.
Unanilea aje? Vile niko hivi unanilea aje?
Umeona sasa? Umeona sasa vile nilikuwa
Mi ndo
Unaolewa na good for
nakwambia?
nitakulea nikupelekea hospitali uangaliwe akili wewe.
nothing. Nani? Sasa unanipeleka nipe hospitali niangaliwe akili. Anza na bwanako.
Mchongo wewe. Wewe ni mchongo.
Anza na
Sina,
Acha nikwambie.
bwanako.
nimekwambia aje, sina bwana.
Acha nikwambie.
We.
Acha tu nikwambie vile nilikwambia kutoka mwanzo, umejua vizuri. Chenye nimeoa ni shetani. Jezebel herself. Umemuona?
Yeah, she's here.
Ndio huyo.
She's here.
Mimi mwanamke usiniguze tena
Alafu huyu akamwambia
Wewe
baba, usiniguze tena.
na ile gari yenye ulisema utanibaia.
Nitakuguza, utadu.
Usiniguze,
Nitakuguza, nitakuguza, utadu.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini, msipigane please.
relax.
Na ile gari yenye ulisema utanibaia tutaenda
Wewe kaa na huko.
Siwache nipe ruhusa tu nigonge huyu mtu.
Mombasa kuichukua lini?
Huyu pia
Alafu tulia tulia.
Achana na yeye. Huyu ni mtu unaweza piga akufe hata mkono zako.
Hata ana plan kubaia gari.
Uko na maisha ingine kuliko hii.
Ati ana plan kubaia gari.
ugali.
Nimechoka kutembea miguu, mi si ngamia.
Tutaenda Mombasa.
Ama mi ni baby girl.
Sawa sawa. Naenda ubaiwe chopa.
Soft life.
Yeah,
Wewe ni baby girl.
Uomoke.
mi ni baby girl. Nimechoka kutembea. At least nimepata mtu anani appreciate.
Si Mama Sally.
Umeacha tena kuwa Mama Sally, wewe ni baby girl.
Mi ni baby girl.
Sasa kuwa soko na mimi.
Unaona ninaitwa aje? Mbona usomi text vizuri?
Vitu turudi soko, she said turudi soko.
Umeona ninaitwa aje? Ninaitwa aje? We rudi soko kwa vitunguu, nishatoka soko.
Huyu anaitwa hivyo.
Rudi soko, wewe uko wakala,
Mi naitwa aje?
Wewe unaitwa sweetheart.
uko soko ya wakala wewe.
Sikiza.
Na baby girl.
Sweetheart ni message moja.
Anaitwa hivyo.
Moja ya juu ndio umeitwa sweetheart.
Anaitwa hivyo. Anaitwa hivyo. Utafuatilia tu vizuri.
Unaniambia nini?
Ukifuatilia tu vizuri. Huyu anamuita hivyo tu ni kijana mdogo. Anamdanganya tu. Hiyo pesa yangu yo, hiyo pesa yangu yote ameniibia, ndio wataenda wakule.
Amenidanganya na at least niko na title.
Wakimaliza atafurusha arudi tena kwangu akikaa mchongo yenye
Amenidanganya niko na title.
Arudi wapi?
Kwa hivyo tu
ananiita huyu.
Unasema arudi kwa we.
Naye hawezi rudi kwa mamako, hata rudi kwa landi ya mamako. Aende atafute kwenye ataishi, kwenye hata
Aya, wacha nijue hii gari wataiendea lini.
Akipata huyo nitakuchangia hata bob town.
Wacha nijue hii gari wataiendea lini.
gari tena.
Alafu huyu jamaa akamwambia tutaiendea next month date 12.
Endea.
My birthday.
Kuna pesa na ngoja ingia alafu tutaiendea.
Birthday yangu napewa gari.
Alafu huyu akamwambia
Ulizaliwa wewe hapo utakunyama.
Umewahi nini?
you are the most handsome man mwenye sijaiona kwa hii dunia.
Ama unaniambianga
Na huyu jamaa pia akamwambia you are the most beautiful woman I've never seen in this world.
Hata usiendelee tu kusoma hizo vitu
Malavidavi.
We are in love.
zake. Uone ziada hapa, achana tu nazo.
Achana nazo. Unajua mimi nasikia pressure imepanda. Usiendelee na kusoma hizo vitu tena.
Hata katakufa ukiendelea hivyo. Si unaona ni kamchongo kata corrupt.
Ile kitu iko, niache tu nipone. Leo sijisikii
Ulikuwa unataka kufe.
Uko na ambulance.
vizuri. Leo sijisikii vizuri.
Uko na ambulance, namba ya ambulance kata corrupt.
Leo sijisikii vizuri.
Na ulikata ile job ya mashamba ya kuuza mashamba.
Kesho.
Ulikata hiyo job ama anakuuliza hapa?
Ati mashamba. Mashamba gani?
Maybe tu ajiuze.
Alafu ukamwambia nikiwa ready nitakuambia.
Maybe tu ajiuze.
Huyo anaendanga kuuza shamba gani yenye ako nayo ama ingine? Shamba.
So huyu jamaa mwenye uko naye ni mwenye anakwanga mabro kwa mashamba ama anauzanga mashamba?
Maybe ni kashamba ketu anataka kuuza hata si yao.
Hakuna shamba anaendanga kuuza shamba gani?
Shamba gani? Hawana hata shamba. Kaburi ya mamake hata hatuwezi jua kama kulikuwa na kaburi. Juu hawana shamba.
Afadhali yeye.
Na usijaribu
Shamba hivi.
Afadhali.
kuingilia kaburi la mamangu tafadhali, wewe mwanamke tasa wewe.
Huyo ndio bibi nilikuwa na yeye na huyo ndio bibi.
Na
Wewe.
Wewe kwangu, wewe kwangu.
alikufa juu ya stress zako. Alikufa juu ya pressure yako.
Na mbona wewe hujakufa?
Mimi nikufa, mimi ni kichwa ngumu.
Juu wewe ndo ulikuja
Wa.
Niko na akili, mimi niko na akili.
umalize unyonye babangu damu.
Hebu niwekee hapo.
Uko na akili gani wewe?
Mimi niko na akili, siwezi kubali
Niwekee nini?
Akili gani ya choo huko unafikiria hapo
niuliwe na nini.
Nataka nijue kuna wangapi.
watu kuna akili? Akili gani wewe takataka?
Ile mali yote nilikuwa niandikie ile mali yote nilikuwa niandikie hii kitu.
Ai. Ati uko na akili,
Yote
Ulikuwa
unasema uko na akili gani?
nitaandikia Sally.
uniandikie mali, kwani wewe ni mjinga aje?
Uko na akili gani
Yote napea Sally.
Ulikuwa uandikie mtu
wewe?
Yote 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 yote
hajakuzalia mali umwandike aje?
Nakuuliza
napea Sally na
You are a
uko na akili gani?
yote.
foolish man, kubali. Na that's why hata umeitwa,
Na usiite babangu foolish, wewe ndo
I am
nimemuita.
foolish.
one of the most brightest
Nimemuita na usimpoint.
Wewe ndo foolish.
men. Hata niko afadhali nimejaribu nikakudanganya tukaishi na wewe mpaka hiyo muda wote.
Unajiangalia watu bright wanakaa hivi, watu bright wanakaa hivi.
Now you are
Wanakaa hivi.
Watu bright wanakaa hivi.
aging, you want to live. Who is a fool? Who is a fool?
Mimi ndo
You are the
You are the
amelea.
fool. You are the fool.
fool, you are the
You are the fool. You are the fool.
Hata kuna picha nimeona wamepiga na huyo Sweet Bae hapa, alafu huyo Sweet Bae ndiye ameweka profile picture.
Hata wale waposti mbinguni sitaki kujua. Hata usinionyeshe, sitaki kuona.
Angalia.
Usiangalie kitu inakunyang'anya
Sioni.
Usiangalie.
mtu. Angalia, take a look.
Si uangalie. Ndio hii picha.
Angalia, angalia.
Usinishike, huyu mtu nitagonga.
Huyo mtu
Eh, ndiye ana plan kukuoa na una waste huyu time. Si ungemwambia?
Huyo ni sweet babe. Sijamwestia time, yeye ndo ameniwestia time, nikamlelea watoto akatosha, alafu akaanza kuambia mimi
Picha gani hiyo mnasema hata picha yenyewe
Watoto wanangoja, mimi ni mwanaume, nimemdanganya hiyo miaka yote akanilelea watoto. Kama anaona mimi ni mjinga, amenilelea na ndio huyo hana mmoja.
Now, I have found the love of my life.
Mimi niko na wawili. I have two and I'm waiting a grand a grandchild.
I have found the love of my life. At least watoto wangu hawakuji
Very soon, very
Dada nakuongelesha.
kusuffer.
Very soon.
My kids will not suffer, for your
Very soon.
Hiyo uko
information.
Hata usifai kuregret.
na uko na huyo mtu mmoja hapa na huyo ndio mnachat naye tu.
Alisema alikusaidia kutulea. Asante kwa kutulea.
So huyo ndio
Sasa unaweza
Huyo ndio bei.
Unaenda
tembeza.
Ndio bei.
tembeza tembeza.
Wewe tembeza tu hizo akala zako na zako.
Huyu ni mchongo.
Baadaye tutajua mjinga ni nani.
Yeah. Yeah.
Mjinga ni wewe.
And you have nothing. You have nothing.
Angalia nani atakuwa anacheka.
You have nothing to
Already mimi nishajua
You are
show.
mjinga ni wewe.
everything.
I can show my beautiful daughters.
Yeah, you can, the beauty without brain.
I can show my two beautiful daughters.
Ndo hao hawana akili.
Yes.
Wewe ndo beauty without brain.
Yaani unamdharau.
But you have nothing and you are old.
Ukakaa na mchongo hivi.
You are old.
Yaani ngoja.
I'm not old.
You are old, old plus nothing.
I'm not old. At least mimi nimetafuta pesa na uterus niko nayo.
Usinishike.
Nikitaka mtoto nazaa.
Hiyo ilikataa kuzaa hiyo miaka yote.
Unajua namba ya Boni Ofwed?
Ninaangalia
Unajua namba ya Boni Ofwed? Uko nayo hapo kwa simu?
Shetani ashinde.
Eh.
Hebu niwekee hapo nione. Nataka nione kama mnaongea na Boni.
Boni siwezi ongea na kinyangarika kama hiyo.
Kinyangarika gani na kilikuwa
Eh.
Hebu niandikie namba ya Boni hapo.
kinakutumia pesa. Mi hata sijashika namba yake kwa kichwa.
Hebu niandikie hapo nione kama Boni yako na wanaongeanga.
Na huyo Boni. Na huyo Boni. Huyo Boni. Nilikuwa namrespect sana. Pia yeye alikubali tu akaenda akapea msichana wangu mimba na anajua ameoa yule mwingine. Kwani fisi aje? Hiyo ni kesi ingine.
Mbona unanga namba yako?
Ya Boni, tuambiane na yeye ni
So mlikuwa mnaongea kwa simu ya Tina?
mimi sijai hata kuwa na contact ya huyo mtu.
Na kwa nini?
Nimekwambia nilimdharau since wakidate.
Aya, shika simu yako basi.
Siwezi
Sasa
Ndo
kuwa na
umesikia sasa?
ukatuma Tina huko.
contact ya mtu hana pesa mimi.
Ndio ukatuma Tina huko.
So mahali mnaishi kuna rumu mbili, wewe unalala yako na huyu analala yake.
Mimi nilikuwa nalala.
But sasa zingine, so huyu analetanga huyo sweet bae wake kwa hiyo nyumba wanalala huko.
Sasa unajua hiyo ni jambo mbaya sana, hata inafaa kuitiwa wazee tufanye cleanse hiyo nyumba yangu imeharibiwa sasa. Sasa wanaume wawili wanalala. He? Na huyo mwanaume anafaa hata
Na wewe hujui.
Nikuulize, na huyu mtu kama ni mtu ako normal, anaweza letewa mwanaume mwingine kwa nyumba na si mlevi ale wangu.
We pia kama uko normal unaleta mwanaume kwa mwanaume wako hata kama ni mchongo.
Mimi ya mimi nikuuliza nauliza, shut your mouth.
Are you good here? Are you good?
Yes.
Shut the fuck up you two.
Alafu muone huyu si mtu, huyu ni mchongo.
Afirat. Mwanamke mbaya.
Yes, mwanamke ni mchongo.
Yaani mchongo. Hiyo ni madharau sana.
Ni mchongo.
We acha
Unabeba wanaume
You need to
Ni mchongo.
wawili.
apologize.
vitu naongelea
Ama
Wanaume wawili kwa
hapa.
Wawili nini?
nyumba moja.
Wewe ni mchongo.
so umeamua aje? Aki siwache hiyo madharau uko nayo.
Nini? Si
Wache hiyo madharau.
Na huyo mwanaume nitammaliza na kidhitu huyu.
nimekwambia huyu vitu nitamfanyia. Sasa kama umeshindwa kunimaliza utammalizia wapi?
Ah, we nakuhurumiaga tu kidogo juu umenilelea watoto.
So Baba Sally, what's your decision?
Eh?
What's your decision?
Hadi akioma aende akienda. Sitaki kumuona kwa nyumba yangu.
Utaomba msamaha ama unataka kwenda?
Mimi. Mimi sasa niombe msamaha. Nimekosea nani?
We? Huwezi omba?
Mimi niombe msamaha, nimekosea nani? Na ninaomba msamaha kwa nini?
So unataka kwenda ukiendanga? Juu si umeona shida umeleta?
Unaona kwa hiyo nyumba sitoki, nitatoka nikitaka.
Hautoki? Kwa hiyo nyumba ni ya nani? Ni yako ama ni ya?
Hiyo nyumba ukiishi Nairobi ni ya nani? Ni ya mwenye analipa rent ama ya mwenye ana? Si ukilipa rent hiyo nyumba ni yako. Mimi ndio nimelipa rent na nitatoka nikitaka. Yeah.
Yaani mimi naitwa mchongo.
Azoee hii sauti na azoee hii sura.
Mchongo.
We.
Juu nitatoka huko rent yangu ikiisha aanze kulipa yake.
Sasa leo usiku sitalala juu sasa nawezaje kuitwa mchongo?
Utalala kwa nini? Wewe ni mchongo.
Yaani umekaa hivyo tu.
Aki, mbona unafanya hivyo?
Nafanya aje?
Eh?
Mbona unaonyesha hao madharau?
Nafanya aje?
Ile mali yangu yote tumekula na wewe, maisha mazuri tumekaa.
Mali gani? Mali gani? Mali gani?
Baadaye mimi umeniona tu mchongo, sanamu.
Mali gani tumekula na wewe?
So kini cha kupenda huyu ilikuwa ni nini?
Sanamu.
Ulimpendea juu umulelee tu watoi.
Ilikuwa
Wewe ndo mchongo, unapenda mtu mlelee mtoto alafu huoni wewe ndo mchongo, ndo baadaye ukuje kumuita mchongo.
Alafu ndio upeane sasa. Ndio upeane kwa Sally kwa mtu mwenye ako na pesa.
Wacha nikwambie what really happened.
Unataka kunifunza umalaya?
Venye kulienda tulipatana na yeye
mtoto wangu sikaa huyu.
Aha.
na ukaona ni mtu mna vibe, mko tu sawa, the connection is there. Unajua ukidate msee haumjui, but the moment umeingia kwa marriage ndo mtu anatoanga true color zake. So me I got married to him. By the time tumekaa kaa miezi nini, watu hii waka get used to me na wakawa wananiita mama. Na nika happen nilimpendea watoto, hata naweza sema isipokuwa ni hii ujinga ya nini.
Juu unajua huwezi zaa. Juu ana
Nikapenda watoi.
But sasa nikiangalia hawa hawana makosa ya the Haya.
Si usikize, nikamzalia watoi.
Nikamlelea watoi. Sorry. Nikamlelea watoi, watoi niliwapenda wote. So huyu penye tulienda anaendanga tu akiniachia majukumu. Majukumu, majukumu. And those kids, they have already got used to me. Nikafanya nini? Nika take responsibility ya kuwa mi ndio kichwa kwa hiyo nyumba.
Uongo mtupu.
Eh.
Uongo mtupu. Nimekuachia majukumu wakati watoto nimelea wakakuwa wakubwa wanaolewa.
Uongo mtupu nini? Eh, umelea nini?
Kazi ni kukosanisha watu.
Umesomesha wangapi wewe?
Si nimesomesha Sally akamaliza university.
Umesomesha nini? Kama nani?
Nikasomesha Tina akasomesha university.
Nani? Si unyamaze wewe.
Hata wewe nyamaza.
Umesomesha nani?
Sasa mali mnafikia mnanikasirisha nyinyi wote. Mnisomeshe msinisomeshe, kama ilikuwa nimalize shule ningemaliza. Hiyo ni wewe na yeye. Kama mlikubali kuungana mkakaa familia msomeshe watoto, hiyo ni yenyu. So msianze kusema ati nilisomesha nilifanya. Mngeacha msinisomeshe, nijue mamangu alikufa, sina mtu wa kunisomesha, niko na mabangu na hana uwezo. Acha kutusaidia, alafu nataka kukuja uanze kusema ulifanya hii, ulifanya hii. Ulifanya peke yako ama mlifanya na yeye?
Nilifanya peke yangu.
Sally, mimi nilifanya chenye nilikuwa na uwezo wa kufanya.
Unajua tu babako hana job stable ama ujui saa hii ndo unajua.
Najua hana na nampenda akiwa hivyo, babangu na
Basi usidisclose vitu kama hivyo mbele ya watoto wake.
Nini?
atabaki kuwa babangu.
So mimi kenye naweza kuambia ni
Usiniambie sitaki advice kwako.
si advice nakupea.
I know what I want with my life.
So hutaki kuambiwa.
Babangu atabaki kuwa babangu na wewe utabaki
Sitaki advice.
Si advice nakupea.
kuwa tu malaya tu bebe za ujinga huko.
Unaniambia uniambie nini? What happened imesha happen. Nini ingine unataka kuniambia?
Si nataka nikuambie kitu umefanya, umefanya makosa.
Uniambie nini? Nimefanya makosa nini? And who are you to tell me nimefanya makosa?
Enda tu kae chini ufikirie.
Nimefanya makosa nini? Sikai chini na nimefikiria ya kutosha. Uko na any other words for me?
Sawa basi. Cheki wewe, huwezi pea babangu stress hivi.
Mimi naweza kuambia enda ukae chini ufikirie.
Wewe kitu utafanya, tafadhali
Ukiona ulifanya makosa ukuje.
Nimefikiria na nimefika kwa hiyo point.
unanisikia? Kitu wewe utafanya utembeze tu kwa amani.
Umeona naendea gari.
Na unaendea gari, nimeona hapo umeambiwa unaendea gari.
Si umeona?
Endea gari ukanyage nayo.
Sasa ni ya at least mimi hata kama naenda kulia nalia kwa Mercedes nikiwa nimepandisha vioo, sio kwa pikipiki ama kwa baiskeli.
Utembeze tu uende. Wewe sasa ndo utalia kwa nduthi. Nakwambia ukweli.
Sorry.
Utalilia kwa choo.
Wewe ndo unaenda below what nini?
So ulilea hao watoto ndio upeane Sally kwa ndio mtafutie mtu ako na pesa.
Hapana, mimi nililea hao watoto na nikasema, unaona?
Uliona niko na future, uliona niko na future hadi unaweza nipeana kwa wazee wa wenzako au masponsa wako wa kukununulia magari.
Nikasema au siwezi, ushaiona huwezi taka kumake mtoi wako amake mistake yenye ulifanya.
Utanikoma wewe.
But hakuna mistake. Unajua watu wakipatana, that's how people make love, unaelewa?
Ah, ah, Hapana.
Wewe tu ni sijui hata
After making love from there
Hapana, mapenzi
nikuambie aje. Hata sitaki
life inakuwa,
watakula kwa sahani.
kukuongelesha vibaya.
eh?
Wewe tu kanyaga kubwa.
Mapenzi watapakua wakule kwa sahani.
Si mnatafuta pamoja na bwana wako.
Ah, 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 hapana.
But hufai kuonyesha mtu madharau.
Hapana. Boni hapana.
Taki Boni. Si Boni, Sally umesema Boni ana Sally amesema Boni ataolewa na Tina.
Boni hapana. Boni hata ulevi yake iko na another level. Kama mtu anaenda analewa analala na sister ya bwanake, unadhani huyo mtu ako sawa?
Si ulikuwa umemtuma hadi akalala.
Eh, huyo kwanza ni mlevi, mlevi wa keki.
Boni huwa analewa wakiwa na Tina, aje ilala na yeye till the time ulimtuma.
Huyo ndo mtu unataka kwa mtoto wako?
Na huenda hata hiyo pombe alikunywa akafanya kitendo kama hiyo. Alipewa na huyu.
Eh, kwa hivyo mi natengenezanga pombe.
Si ndio nashindwa au muongeangi na Boni hapa direct, mnaongea na Tina.
Cheze pesa. Anatumia Tina mtoto wangu.
Anatumia Tina kuongea na Boni. Juu hata huna namba ya Boni.
Mimi niliambia Tina apeleke Boni kwa club, na tena kwani huyo Boni anakuanga na shida ya akili, ana akili timamu yenye anaweza ona sifai kulewa ama asikie tu penye inaelekea, wacha tu ifike hapo.
So sijui venye utafanya sasa. Ukweli ndio huo, umejua kila kitu, so what next?
Sasa mimi
Hakuna kitu na what next, aende tu mali ataenda.
chenye naona huyu aondoke tu polepole vile nilisema, kanyange kubwa kubwa yani.
But mnaweza solve. So wewe una decide aje?
Sasa tutasolve aje na ako na baby sweet whatever.
Sweet babe.
Sweet potato.
Niko na sweet babe.
So utaenda kukaa na sweet babe.
Nimekwambia huko kwake nitatoka nikitaka. Ni nini uelewi hapo?
Na sasa wewe kama mwanaume unaweza kubali kitu kama hiyo? Ati akitoka huko anakuja kwako.
So mimi nitawapea time.
Sasa wewe enda ubebe nguo zako utoke juu mimi ndio nililipa rent this month.
Kama mtaenda kwa nyumba,
Next month nikitoka ama kama nitaendelea kulipa, that still remain to be my house. Siku yenye utaanza kulipa rent itakuwa nyumba yako. Na nitatoka nikitaka.